Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Bustani la Ndoa. Mpenzi mtazamaji, ni furaha na bashasha kuwa naye mgeni mwingine ambaye siku ya leo atatujulisha zaidi au kukufahamisha mpenzi mtazamaji kuhusiana na swala zima la ndoa, na insha Allah si mwingine ni mgeni wetu kwa jina Ummu Intifadha, na insha Allah atatuelezea zaidi kuhusiana yeye ni nani na anafanya nini ili tuweze kufahamu. Insha Allah tukirudi kwake tuweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu sana. Natumai mzima kwa rehma za Allah.
Alhamdulillah, nashukuru sana. Alhamdulillah, mzima. Alhamdulillah, nashukuru.
Alhamdulillah.
Nimefurahi sana kujumuika na nyinyi na kutoa mchango wangu katika hili swala zima la ndoa.
La ndoa. Maana ni swala ambalo lina changamoto nyingi haswa katika jamii ya sahii.
Kabisa kabisa.
Naam, naam, insha Allah. Kabla tuendelee, tungependa kufahamu wewe ni nani, unahusiana na nini, unafanya nini?
Alhamdulillah, shukran. Mimi kwa jina naitwa Zaituni Bashir, Mrs. Bashir ndo jina langu maarufu. Mimi ni mwalimu wa dini na mimi ni kazi yangu pia ni natoa ushauri nasaha na pia ni mwanafunzi.
Mashallah, mashallah. Wanakuambia unapokuwa mkubwa haijamaanisha kwamba masomo yamekatika, bali yanaendelea.
Yanaendelea na kila siku tunajifunza.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Insha Allah tukielekea katika mada yetu ya leo, insha Allah tukianza na ufahamu wa ndoa ni nini haswa yenyewe.
Bismillahi rahmani rahim.
Naam.
Ndoa ni makubaliano baina ya watu wawili.
Naam.
Makubaliano baina ya mke na mume kuingia katika ndoa, hao wanakuwa ni soulmates.
Naam.
Na ndoa ina daraja lake, manake hakuna kitu kizuri wallahi kama ndoa.
Sana.
Ni mjumuiko wa kitu ambacho ni very spiritual kwa sababu hawa wamekuwa ni soulmates. Wamekuwa ni kitu kimoja.
Naam.
Kwa sheria na pia daraja inaongezeka kwamba unapata nusu ya dini katika ndoa.
Naam,
Kwa hivyo ukiingia katika ndoa tayari daraja yako imefanya nini?
Imepanda.
Imepanda.
Na kitu kingine ni kwamba umekamilisha nusu ya dini.
Na umekamilisha nusu ya dini, alhamdulillah. Imebakia nini? Kitu kidogo tu ili uweze kufaulu.
Naam.
Kwa hivyo karibuni sana katika ndoa.
Ingawa wengi sasa hivi wanaiona ndoa nzito sana. Watoto wa siku hizi ama jamii ya sasa hivi unajua si kama ya zamani ama si kama ya kina nyinyi. Utakuta sasa hivi mambo yamebadilika. Wengi utakuta watu wengi wanaogopa kuingia katika ile ndoa.
Naam, ni kweli kabisa kwa sababu mfano mimi niko katika zama hizi na alhamdulillah nimepita katika zama nyingi. Nashukuru kulingana na umri wangu.
Naam.
Lakini katika masala haya yote mazima, manake siwezi kukuambia katika wakati wetu, wakati tunakuwa sisi kulikuwa hakuna changamoto.
Ndiyo.
Changamoto ziko tofauti na changamoto zitaendelea kuwa mpaka hadi siku ya Kiyama.
Hakika.
Hizi ni vitu ambazo hatuwezi kuziepuka katika ndoa. Na kila unapofaulu katika changamoto unafaulu katika nini, daraja yako. Kwa hivyo tusizikimbie hizi changamoto, manake kila mahali kuna changamoto.
Maana Allah ni mwingi wa hikma, anajua kwa nini alisema ndoa ni nusu ya dini, ni kwamba iko na daraja ya kipekee.
Ya kipekee. Na hakuna kitu kizuri kina utulivu katika ndoa kama ndoa. Manake unakuta ndoa katika kutofautisha mapenzi na mapenzi na mapenzi ya ndoa kuna tofauti kubwa sana. Mapenzi ni hoba.
Naam.
Unaona, lakini haya ni mawada. Daraja ya mawada ni kubwa sana. Manake si kama mapenzi ya kawaida. Kuna mapenzi ya kumpenda mtoto, kuna mapenzi ya kumpenda mama, kuna mapenzi ya kumpenda baba. Lakini haya ni mapenzi ambayo ni tofauti kabisa. Watu ambao mumeruhusiwa kulala katika kitanda kimoja, kujifunika shuka moja. Mnaona ambavyo ni vitu viko nje, lakini hapa mumeruhusiwa. Kwa hiyo hichi ni kitu cha thamani sana.
Naam.
Na Mwenyezi Mungu ameisifu sana ndoa. Na wenye katika ndoa uko katika amani, uko katika baraka, uko katika ulinzi mkubwa wa Mwenyezi Mungu.
Naam.
Na pia unapata nini? Unapata heshima. Kuna heshima kubwa katika ndoa wallahi tena.
Ndio.
Ambayo hauwezi ukapata sehemu nyingine. Ule ni mke wa mtu, ule ni mume wa mtu.
Ndio.
Hiyo yote ni daraja, unapata ile nini?
Heshima.
Heshima. Kwa hivyo watu wasiogope kuolewa, wasiogope kuoa.
Naam. Naam.
Lakini kile kitu ambacho kinaleta changamoto ni namna ya malezi. Manake kabla hatujafikia katika kuoa na kuolewa, kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuvijue.
Naam.
Na kwa bahati nzuri ama mbaya, manake hatujachelewa.
Ndio.
Masala haya yanatakiwa yafunzwe darasani. Si wakati mtu anataka kuolewa ndio pale anawekwa chini. Hapana, yanaanzia katika malezi. Pindi pale mtoto wa kiume anapozaliwa tunamwita ni mwanamume. Au sio?
Ndio.
Mtoto wa kike anapozaliwa yule ni mwanamke.
Ndio.
Unaona? Kwa hivyo inaanzia pale chini katika malezi. Umenielewa?
No.
Ehe. Sasa labda kidogo tuingie katika namna ya kuweza katika mukadima.
Ndio.
Vitu ambavyo vinatangulia kabla nini? Kabla ile ndoa.
No.
Mimi nitasema vitu tu, nikikwambia mfano Haifa, muda wa swala umefika. Twende tukaswali. Tayari nazungumza na mtu ambaye anajua.
Hakika.
Nikikwambia twende tukaswali, lazima ushajua mimi natakiwa niwe katika hali gani. Umenielewa?
No.
Hivyo hivyo tukienda katika masala ya ndoa, lazima mtu tayari ashajua anaingia wapi. Unaona? Kwa hivyo hii inaanzia katika pale mtoto anapozaliwa.
No.
Sasa tuangalie tunawalea watoto wetu namna gani?
Kwa maadili gani?
Kwanza Wacha hata kabla hata hatujaingia katika maadili.
Naam. Naam.
Mtoto anaanza kwenye tumbo. Umenielewa? Sasa huyu amezaliwa ni mtoto wa kiume, sio? Na tuangalie kwanza culture inatuambia nini na dini inazungumzia nini kuhusiana na huyu mtoto wa kiume. Au mtoto yote, lakini tuangalie huyu mwanamume ambaye yeye ndio atakuwa kichwa katika familia.
Ndio.
Unaona? Wakati tunamzaa mtoto ule wa kiume, tunamlelea katika malezi ya aina gani? Tuangalie vile sisi tumelea watoto wetu.
Hakika.
Alafu tuangalie challenges hizi zinatoka wapi. Kwa sababu mimi ninapomlea ninapo ninapo ni, wakati ninamlea mtoto wangu pengine ameshakuwa mkubwa kidogo, anakimbia nje mfano. Anakuja analia, pengine akilia ama wakati wote anapolia mtoto namwambia, watoto wa kiume hawalii. Wanaume hawalii. Umeona? Hivyo tunamfunza mtoto wetu hali hali. Sisi Waislamu kuna namna yetu, pengine akishafika umri siku 7 ule mtoto tunampeleka aende, tunamtia kwenye anapelekwa kwenye suna au siku 40 wengine, sio eh?
Ndio.
Lakini culture sasa inavyotaka kumleta mtoto huyu wa kiume ili awe kiongozi, unaona analelewa katika hali gani? Kwanza tuingie katika masala mazima ya suna au tunasema kutahiriwa.
Ndio.
Sisi unatakiwa katika siku 7, siku 14, siku 40, so 14 40, si ndio? Ule mtoto bado yuko katika mikono ya mama.
Ndio.
Katika hata watu wa nje hawajui.
Ndio.
Kwa sababu lile si swala ambalo la mtu kufanya nini kujua. Umenielewa? Ni swala la kawaida kwamba unamlea pale, wewe ndio unamhudumia, umenielewa, mpaka atakapopona.
Ndio.
Lakini sasa katika culture zetu, mfano kama mimi, mfano kabila langu, mpaka mtoto labda amalize darasa la 7 au awe mkubwa zaidi ya hapo. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunataka ahisi ule uchungu. Ule uchungu auvumilie. Lazima apitie katika machungu ili aweze kuwa shujaa. Hivyo ndivyo sisi tunavyoamini.
Ndio.
Kwa hivyo hatopelekwa hospitali. Umeona, anatengenezewa mazingira ya kuvumilia machungu. Umenielewa? Ehe. Cha pili pia, hiyo ni moja.
Naam.
Kwamba lazima apitie kwenye machungu. Kuna watu makabila tofauti tofauti. Kuna Wamasai ambao wanapelekwa porini, wakija huko wameshakuwa mashujaa.
Kuna Wamakonde.
Kuna Wamakonde Ehe.
wanapelekwa jandoni. Naam.
Kuna ndugu zetu Wajaluo.
Ndio.
Wao wana mila zao.
Yani tu kila mila iko na, kila kabila ina mila yake, iko na culture yake tofauti tofauti.
Ehe. Mfano sasa Wajaluo, nazungumza Wajaluo kwa sababu Mwenyezi Mungu ameumba makabila mbalimbali.
Kweli.
Wao wanatoa meno 6, sio? Wewe fikiria umeenda hospitali kung'olewa jino. It's very painful.
Very painful.
Alafu haya meno 6 unatolewa bila ganzi.
Ah, ni maumivu makali.
Ili ahisi ule uchungu ili awe mwanamume.
Maumivu makali sana.
Maumivu makali yale.
Sana.
Haya, sisi wengine tunampeleka mtoto wetu ashakuwa barubaru akafanyiwe twahara bila nini? Bila kupelekwa hospitali. Unaona, ili aweze kufanya nini? Kuvumilia ule uchungu ili awe mwanaume. Sasa watu wanatumia machungu machungu kumprepare huyu mtu awe nani? Awe baba, awe kiongozi. Umeona?
Alafu unakuta wengine, mila zingine nimesikia juzi kwamba unakuta mpaka mtu anampa mtoto mafuta ya simba. Umeona, ili yawe kama nini, kama simba. Unakuta hivi ni vitu ambavyo havimjengi mtu, Vinamfanya mtu anakuja kuwa nini, katili.
Havimjengi. Ndio.
Unaona, ukimwambia mtoto utapigwaje na mwanamke, utapigwaje na msichana. Kwa hiyo msichana ni wa kufanya nini? Wa Kupigwa.
Wa kupigwa.
Usilie kama mtoto wa kike. Mtoto wa kike ni wa kufanya nini?
Wa kulia.
Unaona, sasa tunawafundisha hawa watu wawili nini?
Hatuwajengi bali tunawaharibu.
Tuna hatuwajengi. Umeona, usilie, wewe si msichana. Hivyo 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 ndo tunavyowalea bila hata kujua. Lakini hujui ni nini ambacho umekipachika ndani ya nafsi ya ule mtoto.
Hakika.
Baadaye unakuja unakuta mtu anapata depression, unakuja mtu anapata baadaye hizo vitu zinakuja kumwathiri baadaye.
Ndio, ndio.
Unaona,
So inakuja inakuwa kama ile trauma kwamba mtu ni kitu amekuwa nacho, lakini kwa vile amefunzwa kihivi, yeye anaona mimi kuwa hivi nilivyofunzwa ndo sahihi, Lakini hawajui kwamba wanamharibu afya yake pia ya akili.
Ndio sahihi. Ya akili, kwa sababu watoto wengi wanaumia.
No.
Ni vile tu hawezi kusema.
Ndio.
Unaona, kwa hivyo hizi inaanzia pale tukiwa ndoa inaanzia pale mtoto anapozaliwa, makuzi yake, namna ya kuwakuza wale watoto mpaka anakuja kufikia daraja la kwamba ashajitambua. Kwa sababu nikikwambia twende kwenye swala tayari ushajitambua.
Kweli.
Ukimwambia mtu nataka kuoa, mtoto akija kukuambia wa kiume mimi ama wa kike nataka kuolewa au nataka kuoa, tayari amekuambia neno zaidi ya moja. Umeona, neno zaidi ya moja.
Ya moja.
Umeona, na tayari ushajua huyu ashakomaa na hawezi. Kuna vitu ambavyo haviji bila mafunzo.
Kweli. Kweli.
Ndo nasema turudi kwenye drawing board mwanzo kabisa, tunaanza vipi kumjenga huyu mtu awe aje kuwa ni mfano mzuri katika familia, mfano mzuri katika jamii.
Ndio. Katika jamii.
Kwa hivyo inabidi turudi katika masomo yetu, mafunzo yetu.
Ambao ni wengi sasa hivi madarasani wamesusa kuenda, si wengi ambao wako na ile ari ya kusema mimi nadhani mashehe ama ni maustadha huwa wanaweka zile darsa kama ni za wanawake ziko, za wanaume ziko, huwa ni mafunzo aina mbalimbali. Lakini ukiangalia jamii ya sasa hivi watu wamekaa nyuma, hawajikumbushi ya kwamba kuna mimi kesho labda kuna mahali nitaelekea, na kama tunavyosema ya kwamba ndoa si ya kujaribu, na ni wengi sasa hivi ni kama wanajaribu, watu hawaingii na ile malengo ya kwamba mimi naingia natimiza nusu ya dini ama naingia na malengo yapi katika ya ndoa.
Kabisa kabisa, umesema kweli, kwa sababu ndoa kwa mfano kwenu utakaa kwa muda mfupi tu sana.
Ndio, sana.
Maisha yako yote utakuwa katika ndoa yako, utakuwa umeenda katika familia yako kujenga familia yako. Kwa hivyo ni muda mrefu sana utautumia katika nini?
Ndio.
Katika familia yako kuliko muda ambao uko katika nini, katika ulinzi wa wazazi wako.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo hii ni kitu ambacho kinataka maandalizi, maandalizi tena makubwa ya uhakika. Ndo nasema so pia katika madarasa, katika majalis, no, tunaanzia darasani, madarasani pale watoto wanapoenda shule tunaanzia pale. Unaona, kama mfano mambo sasa yameharibika, kumekuwa kubaya, kuna mambo ya ulawiti ya nini, Tunawafundisha watoto saa ngapi saizi? Nasari kule.
Hawezi.
Unaona, nasari ndo tunaanza kuwafundisha watoto wetu huko. Kwa hivyo mi naomba ni vizuri tuanze darasa pale darasani. Ndoa ni kitu gani kwa daraja yao tu, usiingie deep, lakini tayari ashajua mama anatakiwa kuwa namna gani. Hata katika mifano mingi tunayofanya saa hizi, mifano hai, wakati watoto wa kike na wa kiume wakicheza baba na mama, utaona mtoto anachukua responsibility ya mama kwa sababu yeye ndio role model.
Ndio.
Huyu mtoto wa kiume atacheza kama baba. Umenielewa? Kwa sababu tayari ameona pale nyumbani.
Ndio.
Kwa hivyo inatakiwa kabisa pale mwanzo, manake kabla hata sijaanza kuswali, sijafikia mimi kwamba swala ni wajibu kwangu.
Ndio, ndio.
Inatakiwa mimi nijue kabla sijafikia ule nini umri.
No.
Si kwamba Haifa leo wewe ndo unataka kwenda kuolewa, mimi naletewa wewe saa zile wewe unaenda kuolewa, nitakufundisha mangapi mwanangu? Mimi mwenyewe kama mwalimu nafundisha labda fiki nini vitu vingi tu sana kwa muda mrefu, lakini unakuta wengine wanafeli.
Kweli.
Unaona? Kwa hiyo ule muda ambaye nitakuwa na wewe ni muda mfupi sana, nitakuwa sitaweza kukufundisha kila kitu.
Maana kweli hauwezi kaa na mtu kama wiki moja na utegemee kila kitu umwambie.
Kila kitu. Hata wiki moja mbona ni kubwa? Mimi nakwambia, sinakwambia sisi huwa tunachukuliwa tunapelekwa kwenye mafunzo kuwafundisha kabla mambo ya kitchen mada, kuna yale one to one. Nimewahi kwenda sehemu kulikuwa na mvua, tumechukua 2 hours tukafika kule, tumefika 4, 2 hours. Kwa hivyo tulikuwa tunakwenda na nini, na tuktuk.
Naam.
Kwa hivyo 2 hours ni mbali, tumefika pale tu kwa sababu kulikuwa na mvua. Kwa hivyo nikitoka 4 kurudi kwangu ni 6. Umeonielewa?
No.
Hebu niambie, sijaanza kumwambia chochote huyu mwari.
Na tayari time ishaenda.
Alafu unaanza tu, leo umeswali? Ah, mi hata sijui kuswali.
Allahu akbar.
Niambie utaanzia wapi? Unachoka tu wewe mwenyewe. Kwa hivyo jamani, kazi bado mbichi ya kulea ndoa.
Kazi bado kazi Bado.
Na ndoa zinataka kulelewa mamangu, zinataka kulelewa. Zamani alhamdulillah watu walikuwa wanapewa somo yako, anakufuatilia
Naam.
mwaka, miaka 2, mpaka tumejaribu saa hizi tunasema sisi tutakuwa tunafuatilia wanandoa wetu wanaishi katika hizo ndoa namna gani baada ya ndoa, kwa sababu maisha yanaanza baada ya ndoa. Unamsaidia imekuwaje, manake hajijui. I'm telling you challenges ni nyingi Manake pale mnakutana mnapendana, lakini kuja katika ground things are different.
Sana, sana, sana. Hakika.
Mambo ni tofauti.
Hakika.
Kwa hiyo yanataka muda, yanataka malezi, yanataka tuanze mwanzo kule.
Naam, naam. Tukiangalia upande mwingine, tugusie upande wa malezi ya vijana kwenye jamii kabla tuende mapumziko inshallah.
Na malezi ya vijana kwenye jamii kama nilivyokuambia, kijana anatakiwa kuwa namna gani?
Naam.
Kwa sababu saa ingine mimi najiuliza kwani mwanaume ni nani? Nakumbuka kuna mama kababa moja alikuja nyumbani kumwona mjukuu wangu amemaliza 40.
Mashallah.
Ah, kidume we, kidume we, kidume bora. Mwanaume we, mwanaume we, mwanaume. Mwanaume anatakiwa awe nani?
Naam.
Kama vile ninavyokuambia tumemlea mtoto wetu awe jasiri, awe shujaa. Tunatakiwa tumlee mtoto awe shujaa, awe jasiri. Tukiangalia kama mimi nikitaka kupata ule utulivu na kwenda kusoma Hadithul Kisa, kuangalia vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweza kuulea ile jamii, alilea ile jamii namna gani?
Naam, naam.
Manake mwalimu wetu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa
Hakuna kitu ambacho hakutufunza.
Kweli.
Na pia tumekutana na changamoto ambazo wao pia walikutana nao kama mtume. Ndio mimi nakwambia Haifa mwanangu, hakuna profesa wa ndoa. Kwa sababu hata mitume walikutana na challenge.
Hakika.
Tutasema tufanye istihara, lakini istihara haiondoi challenges.
Kweli.
Kwa sababu tunamkuta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa mpole, alivyokuwa mwenye huruma, alivyokuwa mzuri katika familia yake, lakini bado alikutana na nini?
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na challenges. Kwa hivyo lazima tuwalee watoto wetu ili waweze kuzikumbana na zile challenges ambazo ni za ndoa. Tunawalea katika maadili gani?
No.
Kwanza anaanzia mama na baba kutaka kumjenga ule mtoto. Mtoto anamwangalia, anasoma sana kwa vitendo kuliko kwa kusomeshwa. Kwa hivyo role model wake ni nani?
Mzazi.
Mzazi. Mwalimu wa kwanza ni nani? Ni mama.
Mama.
Kwa hivyo huyu mama anatakiwa awe namna gani? Unaona? Yeye huyu mama anatakiwa awe namna gani? Awe na maadili. Unaona? Maneno yake yawe mazuri katika kulea kwake kuzuri, matamshi yake yawe mazuri.
Mazuri.
Kwa sababu kila mtu anavutiwa na mambo mazuri.
Kweli.
Unaona, hata mtoto anapolia unambembeleza oh, oh.
Maana pia anaipata ile uhalisia kwamba anapata maneno mazuri.
Hata wewe mwenyewe unapata ule utulivu. Unaona, mpaka mama analala kabla ule mtoto.
Kabisa.
Umeona? Hizo ndio vitu vinatakiwa viwe. Kwa hivyo ukitaka kumjenga yule mtoto awe ni mwema katika familia, awe ni mwema katika jamii, inaanzia kwa walezi, kwa wazazi. Si wazazi tu mwanangu. Kwa sababu kullukum rai wa kullukum mas'ul an raiyati.
Naam.
Kuna familia, kuna jamii pia.
Ndio.
Kuna majirani. Huyu mtoto Anaenda shule, huyu mtoto anaenda kwa majirani, huyu mtoto majirani, ile environment ni environment aina gani? Kwa hivyo kila mtu anatakiwa hapa ajilinde kwamba nitakachokisema, nitakachokifanya, huyu mtoto anasoma.
Kweli.
Unaona? Kwa hivyo jamii ina play a very big role katika kumlea yule mtoto pia. Ingawa kuna vitu vingine hatuwezi kuchagua. Siwezi kuchagua jirani. Lakini sasa ikiwa huwezi kuchagua jirani wewe, kuna vitu vingine unaweza kuchagua na vingine huwezi kuchagua. Lakini pia afundishwe kwamba hapa tunafanya moja mbili tatu, pale wanafanya moja mbili tatu. Ndio nakwambia katika huyu mtoto wa kiume, kama vile nilivyotangulia kukuelezea, ni sisi wenyewe tunamjenga au ni sisi wenyewe Kwa hivyo mafunzo atayapata kwetu sisi kwa mapenzi, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyowalea wajukuu zake.
tunambomoa.
Ni mfano mzuri. Mtoto binti yake Bibi Fatima Zahra alaiha salam, kama sasa juzi tumesherehekea sherehe ya kuzaliwa kwa mazazi yake, na kila mtu, hakuna Muislamu asomjua Bibi Fatima. Alilelewa katika malezi ya aina gani na mpaka sasa tumeanguka wapi?
bora zaidi,
Kwa sababu hapa nakueleza, kuna siku moja nimezungumza na wanafunzi ambao wao wanasema kwetu, manake hali yao zilikuwa kidogo ni kubwa nzuri, maisha yao yalikuwa ni mazuri. Tukizungumzia kuhusiana na tofauti hizi za mtoto wa kike na wa kiume, kwa walisema mimi kwetu hakuna utofauti, sisi sote tuko sawa. Nikamwambia sawa. Je, kazi gani unafanya nyumbani wewe? Ah, mimi nafagia, sisi tunaosha vyombo, sisi tunafanya moja mbili tatu. Na ndugu zako wa kiume? Hapana, wao hawafanyi. Nikamwambia sasa hapa
Kweli.
Hapa sasa ndio penye nini pana ubaguzi. Kwa sababu ikiwa mtalelewa hivi, huyu atakuwa ni mwanamume aina gani? Mfano mimi, mfano mzuri ni dadangu. Dadangu ana watoto wa kiume wote.
Mashallah.
Kazaa watoto wote wa kiume. Na hao watoto wanajua kupika, kuosha, kufua, kufanya kila kitu. Unaona? Hapa mtoto wa kike anapolelewa pale mwanzo inabidi ujue kufua, inabidi ujue kupika. Utakuwa mke wa aina gani wewe usipojua kupika? Tayari ashaandaliwa pale, mimi nitakuwa mke. Lakini huyu ni mtoto wa kiume, yeye ni wa kucheza mpira na hakuna atakayemuuliza wewe umekuja unacheza mpira. Siku mkeo atakuwa mgonjwa,
Mtihani.
Nani atampikia? Kwa hivyo yeye masala ya ndani kufanya kazi ndani ya nyumba hayapo kwa mtoto wa kiume. Ambapo haya sio makuzi. Kwa sababu yeye kama yeye, si kila mtu anaoa. Hata ufikie kwenda kuoa wewe, mfano unaenda college, uko university, nani anakupikia kule? Kwa hivyo inatakiwa mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna wakati walikuwa wameenda safari, sijui wakaanza kugawana kazi, ikabakia yake moja, walisahau ya kukata kuni. Akasema no, mimi naenda kukata kuni. Kwa hiyo yeye alikuwa ni mfano bora Kwa hivyo tukiingia katika dini tunakuta mifano ni mitume, mifano ni maimamu, mifano ni wake ambao ni wake bora, na hakuna mtu hasotaka kuwa daraja ile.
sana.
Unaona, hakuna mtu. Lakini sasa ili kufikia ile daraja kila mtu anaiga. Mfano wa Haifa, mimi nimekuona na hii hijabu yako. Ah, mimi kesho nitashona hii hijabu. Katika tabia hivyo hivyo mwanangu. Mtu akikuona na tabia mbaya, aige hiyo tabia mbaya, itakuwa ni mwendelezo wa
itakuwa hiyo tabia ndio.
Kama ni mambo mazuri yanakuwa mazuri, na hakuna watu wanagombana ikiwa kuna tabia nzuri ndani ya nyumba. Siku zote wanagombana watu kukiwa na ikhtilafu za malezi, labda za nini za nini za nini.
Naam, inshallah. Mamangu acha tuchukue mapumziko. Inshallah tukirudi tutaendelea na hiyo awamu ya pili zaidi kuhusiana na swala hili zima la ndoa. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa naye Umu Intifadha umeweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Binafsi naweza kupata mawili matatu, najifunza mengi kupitia yeye. Hakika ni mama ambaye pia ana miaka katika ndoa, na insha Allah tutakaporudi kutoka mapumziko tutaweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Bustani la Ndoa, na insha Allah natumai mpenzi mtazamaji unazidi kufaidika naye Umu Intifadha ambaye nadhani mengi na mengi ameweza kuyaongea, haswa tunapokuja katika malezi Ili mtoto afikie katika daraja ya kuweza kuiendesha ndoa vizuri, inaanzia na malezi yake ya pale chini. Insha Allah, tukielekea kwake tutaweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Karibu tena ustadha, karibu sana.
Asante sana.
Naam. Insha Allah, tukielekea katika swala lingine ni kwamba mwanamume anafaa kujua vipi, mwanamume anafaa kujua mabadiliko yepi kwa mwanamke?
Asante, asante. Hilo ni swala zuri sana.
Naam.
Kwa sababu mtu wakati anasema nataka kuoa ama nataka kwenda kuoa mwanamume, kuna vitu ambavyo anatakiwa ajue anaenda kumuoa nani.
Naam.
Mwanamke ni nani?
Naam.
Ni muhimu sana kumstadi mwanamke na kujua mabadiliko, manake wanawake tunapatia mabadiliko mengi sana. Bila yeye kujua atakuwa hawezi kumhudumia kulingana na alivyo.
Kweli.
Kwa sababu mwanamke na mwanaume wanatofautiana pakubwa sana. Angalia wakati tunapomlea mtoto wa kike, wacha tupe tofauti ya mtoto wa kike. Mtoto wa kike kuna mwandalizi ya ziada.
Ndiyo.
Akiwa katika siku zake lazima awe na vitu vyake ambavyo ni vya ziada.
Kweli.
Vitu kama vile. Umeona? Kwa hivyo mtoto wa kiume anatakiwa ajue kwamba si kwa sababu amenyimwa, ni kwa sababu ni lazima huyu mtoto awe na hivi vitu wa kike. Ni vya lazima kwa sababu ya yeye ni mtoto wa kike.
Kweli.
Na hii haimaanishi pia kumnyima mtoto wa kiume nafasi pia yeye. Mfano nitakupa mfano mzuri, tofauti zile ambazo zina mpaka zinawavunja watoto wa kiume, kwa sababu mtoto wa kiume lazima umjenge yeye. Mwanaume ni mtu muhimu sana katika familia, katika jamii.
Jamii,
Yeye ni baba, baba ndo mlezi, yeye ndo mtafutaji. Hakuna mtu ambaye anatakiwa aheshimiwe kusema kweli kama mwanaume.
Ndiyo.
Amemuoa mwanamke ambaye si ndugu yake, si nani wake, Lakini amemfadhilisha juu ya kila kitu.
Kabisa.
Kwa hivyo ili waweze kuishi vizuri lazima tumjue mwanamke ni nani.
Ndiyo.
Na hii ndio kitu ambacho kinaleta faraka kubwa sana katika familia. Kwanza afahamu mahitaji ya mwanamke ambayo ni ya ziada. Kuna mabadiliko katika miili yao. Hakuna mtu hataki kuitwa baba. Lakini mwanaume ameandaliwa ili aweze kupambana na hizi challenges za mtoto. Ameandaliwa kuweza kupambana na hizi challenges za ujauzito wa mke wake. Unaona? Kwa hivyo lazima haya vitu hivi vyote avijue. Kwamba mwanamke haya ni mabadiliko ya kawaida. Nature yake yuko hivi. Wakati fulani anakuwa hivi, wakati fulani anakuwa hivi.
Ndiyo.
Wakati fulani anahitaji chakula cha ziada. Umenielewa? Kuna mpaka maradhi ya kike.
Ndiyo.
Unaona? Kuna kama mfano akiwa katika siku zake kuna hizo mood swings.
Mara tumbo kuuma. Mara mwili unauma.
Mara mwili unauma.
Mara amepoteza mood. Unaweza ona labda ameanza kuteta tu ghafla tu ameanza kushikwa na hasira. Kumbe ni yale mabadiliko kulingana na mwezi wake.
Mwezi wake. Na wengine wanaumwa mpaka kupelekwa hospitali.
Kweli.
Kingine ni kipindi ambacho ni cha ujauzito. Kipindi kigumu sana hiki. Wababa wanapenda watoto na mpaka wanaitwa baba fulani. Uislamu tuna mimi natakiwa mume wangu aniite Zaituni.
Naam.
Hata Bibi Fatima alikuwa akiitwa Bibi Fatima, hata mume wake akimuita kwa jina.
Ndio.
Umeona? Ile jina linakufanya ujisikie wewe bado mzuri, wewe bado young, wewe bado ni Na ni special kabisa kwa sababu wallahi hakuna kitu kizuri kama ndoa.
special.
Kwa sababu ndoa inakupatia daraja. Kama mume ni mfalme, wewe ni malkia.
Hakika.
Umenielewa? Unapata daraja ya nani? Ya umalkia.
Naam.
Sasa malkia anatakiwa alelewe namna gani?
Hakika.
Sisi watoto wa kiuke wanafundishwa tu kulea wanaume, lakini huyu malkia wako ukitoka unatoka na mke wako, kila mtu unataka ajue huyu ni mke wangu. Haya, mimi nataka mtoto. Huyu mtoto ana challenges zake. Pale mambo hata mwezi haujafika, mabadiliko yale mtu anapata, anatapika, anafanya nini, Are you ready for that?
Wengine hawali.
Unaona, are you ready?
Maana wengine hawataelewa, mwingine atamjudge kumwona sasa hii ni nini, naona dhiki, ni kama anaona sasa amepewa dhiki, ile stress ya kwamba mimi mke wangu ni mjamzito sasa hivi, lakini pia akiangalia ama ni kitu ambacho yani haoni kama kina Kinampa ama ni kitu ambacho yule mwanamke anapitia.
Anapitia, ndio inamvuruga vile. Anatakiwa apeleke hospitali kwanza, huduma za hospitali. Unajua mwanaume anaweza kakaa miaka mingi sana bila hata kuenda hospitali, lakini hospitali kwa mwanamke, whether we like it or not, lazima utapitia kwenye hospitali. Kwa sababu ya nini? Ya hali yako kama mwanamke. Kuna mambo mengi ambayo wanawake wanapitia. Unaona, kabla hata hujafika kwa kuolewa, tangi labda ushaingia kwenye theater, labda ushapitia kwenda kuoshwa kizazi, kwa sababu mambo mengi watu wanapitia. Sasa ukija, lazima awe tayari kwamba huyu mke wangu anatakiwa awe moja, mbili, tatu. Akiwa katika hii hali natakiwa niwe katika hii hali. Akiwa katika hii hali niwe. Hiyo ni ujauzito. Katika sasa challenges zingine za mtoto amezaliwa sasa. Tulikuwa mimi na wewe tukienda outing. Unaona?
Mambo yanabadilika sasa.
Yanabadilika sasa. Na unakuta wanaume wengi tangu mke wangu azae amebadilika kabisa.
Kweli.
Manake wallahi mtoto utasahau hata kama una nywele.
Wallahi.
Eh? Hicho kipindi kinakuwa kipindi kigumu sana, na ndio kipindi kinaleta msukosuko katika ndoa.
Na ndio Kipindi ambacho anafaa ile mwanamume ampe support yule mwanamke.
Kubwa kabisa.
Maana ukishampa support yule ataona ndio nina mwenzangu hapa wa kunipa mkono. Lakini ukimtenga kando anaona kwa hivyo hii vita ni kama nilizaa lakini mtoto ni wangu, ni kama vita navipigana mimi peke yangu. Sina usaidizi.
Sina usaidizi. Na kitu kingine pia aelewe kwamba yeye pia hata kama anatoka kwenda kufanya kazi, lakini akiwa nyumbani mpaka awajibike vile vile.
Naam.
Umenielewa? Mfano nitakupa mfano mzuri sana. Mume wangu anakuja, nimemwekea chai, alhamdulillah anakunywa. Umeona chai yake anakunywa, vitu kama vile ambavyo nitamfanyia kabla sijapatikana na challenges zingine kama zile. Ajue mimi nikimfanyia ile, mimi namhudumia na nampenda. Unaona? Yanaleta mapenzi. Mimi nikimhudumia mume wangu inaongeza mapenzi pale. Lakini ile kumpikia chai mimi naona ni kitu cha kawaida kwangu. Ni nini ambacho kitanifanya pia nihisi kwamba mume wangu ananipenda?
Ndio.
Umeona? Ni ile huduma ambayo atakayenipa pia mimi. Kama leo nimemwosha mkono, leo ataniosha mkono. Unaona? Kesho na hivyo ndivyo ambavyo namfundisha pia yeye. Unaona?
Ndiyo.
Ili kuleta mapenzi ndani ya ile nyumba kuna huduma kama zile. Zikikatika kwa sababu ya ile hali, awe prepared kwamba today mke wangu mgonjwa, leo anahitaji break. Unaona, hata kazini unapata sick off. Unanielewa? Kwa hivyo kuna vitu ambavyo hajaandaliwa kuvijua kupambana navyo.
Kweli.
Alafu sasa tunakuja katika babu kubwa sasa. Umeona? Ukishafika ule umri kama mfano wetu, kuna challenges za nini? Za zinaitwa za nini? Wakati ambapo una menopause. Oh. Unajua hata sisi wanawake hatujui. Kuna vitu vingi kabisa sisi hatujui katika, unajikuta wewe una mwili unakuwa tofauti. Unapata matatizo haya na yale, mood swings, haujui kumbe, oh, kumbe huko ndio tunakokwenda.
Naam.
Na menopause ina gharama zake. Kuna vyakula unatakiwa ule, kuna dawa unatakiwa unwe, extra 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 extra, vitu vingi tu sana. Ndio nasema mwanamke ana mambo mengi sana. Yeye kwa sababu ya alivyo yeye, alivyoumbwa yeye.
Naam.
Ikifikia katika hii stage hii yuko hivi, stage hii yuko hivi, stage hii yuko hivi. Yeye sasa mume anatakiwa ahandle huyo mke wake namna gani? Manake sisi sote tunasaidiana. Unaona? Sasa unakuta yeye hajui na wala maybe anaitafsiri vingine kwa sababu wewe pengine akili yako ishavurugwa. Unaona? Manake mtu anavurugwa kabisa. Unaona, unachanganyikiwa. Yeye haelewi. Unaona, anasema leo sijapikiwa, leo sijaoshewa, leo sijafanya nini. Na kuna wakati you don't feel like doing anything.
Kweli.
Sometimes nimeamka sijisikii.
Kweli.
Na ni kwa sababu na zile hali sijisikii. Lakini
hata licha ya kwamba wengi wanafika hilo swala la kwamba mtu amefika menopause, lakini hata yule msichana mdogo mwenye labda tu ako katika hedhi yake hizi, yani ufikia wakati mwili unahisi hautaki kushika kitu.
Hautaki kushika kitu.
Yani tu umeamka unataka tu ukae ujisikizie.
Kwa sababu sijui kama huwa yani nadhani huwa ni mabadiliko yenye huwa yanatokea. Maana ufika kuna wakati unaweza amka mchangamfu, unataka kufanya kila kazi katika nyumba. Lakini kuna muda ukiamka unahisi yani hutaki kushika kitu chochote katika ile nyumba.
Kwa hivyo haya ni masala ambayo lazima watu wapitie kabla hawajaingia kwenye ndoa. Na mtu akiingia, mimi tayari nishajua huyu anajua. Unaona? Na hata hivyo kuna kulea zile ndoa. Nakwambia zamani tulikuwa tumepewa wakufunzi, watu ambao wakutuguide. Na wallahi anakushika mkono kama mwanae. Kumetokea nini, zile challenges unamwambia. Sio kwamba unashtaki, anakuambia hapana, kunywa dawa fulani, kunywa kitu fulani, fanya fulani, ama anamwita ule mume. Unajua mwanamke akifika katika hii hali anakuwa moja, mbili, tatu. Kwa hivyo kulikuwa na watu wanakushika mkono. Hii journey is not easy. Inatakiwa watu ambao ni waaminifu. Na nakwambia ni waaminifu. Si kila mtu mzuri.
Maana kuna watu Uko sana hata wakati yule mwanamke ni mjamzito. Watu tu uko sana. Na ukakuta ndoa imeishia hapo. Inabidi mwanamke akishamaliza eda yake, akishazaa ndo atoke aende zake. Na ukiangalia ni kitu ambacho yule mtoto anahitajia malezi ya watu wawili, yako wewe baba na yako wewe mama.
Kabisa kabisa.
Lakini mkikosekana nyinyi wawili, huwa hawafahamu ya kwamba inamharibu pia mentally yule mtoto.
Mtoto. Ni sasa hivi ndio unakuta hospitali mengi wanamchukua ule baba, mtoto akizaliwa anamweka kwenye mwili wake akiwa hana nguo. Ile bond. Unaona? Ile bond. Sasa ni vizuri kwa kweli, kwa sababu you need a break. Katika mambo ya kuzaa mtu anahitaji utulivu. Na hakuna kitu kama mwanamume anaweza kukaa na wewe ukatulia, ule ni utulivu mmoja, lakini unahitaji watu pia wewe. Kwa sababu it's not easy. Mtoto ndo huyo katika hizi siku za mwisho ambapo unataka kwenda kujifungua, inakuwa mtu haulali. Kwa sababu mtu akishakuwa ule ujauzito ukishakuwa mkubwa, kuna mabadiliko fulani, pengine unakaa ulali, dhiki nini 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 nini. Wakati umejifungua kunakuwa na ule unafuu. Kwa hivyo unaweza ukalala mpaka ukasahau mtoto. Unaona? Kwa hivyo unahitaji kusema watu hata zamani na tunasikia mwana Maria Munasia na wenzi wake walishuka kuja kumhudumia nani?
Naam. Mamake Mtume.
Mamake Mtume. Unaona, kwa hivyo tunahitaji watu kutuhudumia. Inawezekana mtu akaenda nyumbani si vibaya. Inaweza mtu akabaki si vibaya. Lakini ule uwepo wa mume ni muhimu kwa ule mtoto pia.
Naam. Naam, tukiangalia kuhusiana na ni ipi tofauti ya huduma na heshima katika ndoa, kabla tuende katika labda challenges ambazo watu wanaface katika ndoa na zipi suluhu zake, maana tunataka kufahamu kati ya huduma na heshima katika ndoa.
Alhamdulillah, swali zuri. Kuna mfano, nitakupa mfano mzuri kwamba watoto wa kike wamelelewa kuhudumia. Na wallahi hakuna mtu ambaye mwanamke anaweza akapika keki akala mwenyewe.
Ni kweli.
Kitu ambacho kinampa faraja, hebu onja, hebu onja, hebu onja. Unaona ile huduma namfanyia mume wangu, hizo ni huduma za kawaida. Mimi nitasema ni za kawaida na pia zinaleta nini?
Thawabu Pia.
Mapenzi. Unaona? Ile si heshima. Tuweke tofauti ya huduma na heshima. Mimi ninapomletea mume wangu, ninapomwoshea mkono, mimi sioni ni heshima ndio, lakini katika mambo mengine unakuta hii haipo. Nitakupa mfano wa huduma na heshima. Wakati mwanamke anapomhudumia mume wake namna hii, ninapokuwa mimi labda siko katika ile hali, siko katika zile mood, does it mean that mimi I don't respect you? Does it mean sikuheshimu? Hapana. Na wakati pengine nimekuwa mpole kwako na kufanyia moja mbili tatu, na wakati mimi nitakapokuwa nataka kusema kitu, pengine kuna kitu kimetokea baina yangu na wewe, usione kwamba mimi sina heshima. Manake mwanamume anapenda kuheshimiwa. Na kweli kila mtu, hakuna mtu hapendi kuheshimiwa.
Na hakika wanakwambia kama kuna kitu cha kumteka moyo mwanamume ni siku Utamheshimu.
Ni kumheshimu. Nitakupa mfano mzuri. Kuna siku wengine tulikuwa tunazungumzia, watu wanazungumzia kuhusiana na culture ya Waganda. Culture ya Waganda,
Akimpelekea maji.
this is their culture. Anapiga magoti, anamwekea mume wake Chakula, amepiga magoti.
Naam.
Does it mean hawa watu they don't quarrel?
They do quarrel.
They do quarrel.
Ndio.
But that is their culture. Na yeye anaona mimi hii ni culture. Haioni, haitoi hapa, kaitoa mahali pengine. Na wakati mtu mwanamke anapozungumzia kitu kimemkwaza, maybe ameniumiza mimi, something has happened between the two of us. Unaona, wakati mimi ninapozungumza na wewe, hebu tuzungumze, hebu tukae tuzungumze, haimaanishi mimi sikuheshimu. Unaona, hivi ndio tofauti kubwa sana, watu hawaelewi hizi tofauti mbili. Heshima na pale ambapo kutakuwa na mahali ambapo mwanamke lazima aseme kuhusiana na kitu ambacho hakiendi vizuri, asionekane kwamba hana heshima. Manake watu wamelelewa kwamba usiseme. Hata akifanywa nini hasemi. Hata nje hivyo ndivyo watu wanavyosema, isipokuwa saa hizi Kuna vitu vinamkandamiza, vinamkandamiza.
Vinamkandamiza ndani.
Kitu kimoja ambacho nimekisahau, wanaume wanalelewa, manake nimezungumza na watu wengi culture tofauti tofauti. Anaambiwa kwamba usikubali mke wako akujue, usikubali mwanamke akujue kama anakupenda. Unaona, hakikisha kwamba anakuogopa. Kuna watu kabisa weko hivyo. Hakikisha kwamba anakuogopa.
Ile mentality ambao wanaekewa na labda maskini unaweza kutana, umekutana na kijana mzuri ama na msichana mzuri, mashallah, mtoto wa watu ndio yuko vizuri na vyovyote vile anakuheshimu, anakupa heshima, lakini kwa sababu wewe akili umeambiwa kwamba muonyeshe wewe uoga, muonyeshe nini. Sasa ni kama pia utamfanya yule mwanamke aishi asikae kama ako huru, anaona tu hapa na hapa, nikikosea tu kidogo sina mtu ambaye atakaa na mimi chini kuongea na mimi, bali nitakuwa na mtu watu ambaye labda nitatukanwa, ambaye labda ndo hivyo kama ulivyosema, usikubali mwanamke akupige, ndo atakuwa mtu mwenyewe anakupiga.
Kabisa. Yani una mtu anafikirishwa mpaka anaambiwa samahani, manake tuko katika kusomeshana hapa. Mtu anakuambia hapana, hata katika tendo la ndoa hakikisha umemvuruga mpaka anakuogopa.
Mtihani mkubwa.
Just Imagine, mpaka pale ambapo mtu anapata utulivu, unaambiwa mpaka mtu akuogope. Hebu niambie ni maisha aina gani?
Kitu kibaya sana.
Kitu kibaya. Na mimi kuna siku, manake my elder sister, she's still alive, she's in her 80s. 2 years ago ndio alinambia maisha yao walikuwa wana vipi, wanaolewa namna gani. Anaambia kazini yake wao walikuwa na shamba, ametoka shamba, anaitwa njoo. Na pale surrounding yake pale kwenye jamii pale majirani zake kulikuwa na Mwarabu mmoja anauza duka. Alikuwa akimwona, mimi nitakuoa. Vile utoto utoto, mimi nitakuoa, mimi nitakuoa. Anachukuliwa shambani, nyumbani kumejaa watu wamepamba vya kupamba, anapelekwa bafuni. Ule mtoto wa kike hajaelezwa hata anafanywa nini. Kazini yake first cousin. Huyo kitandani, mwanamume anamkuta kitandani, si nilikwambia nitakuoa?
Uko uamini?
Wallahi tena.
Yani kitu cha haraka hata mtu hajakuwa prepared katika akili wallahi.
Two years ago mtu ndo Sistangu alikuwa haongei, hajawahi kuzungumza maisha yake ya ndoa, alinyamaza hivi, maanake hivyo ndivyo alivyokuwa kufundishwa. Na wengi katika cousins waliolewa hivyo, umjui mtu ndio saa hiyo anakuja kukuoa, ndoa ndio unamuona ndo huyu. Na ndoa zao zote zilifail completely. Na huyu my cousin, huyo cousin yetu alipata depression kabisa, maanake hiyo ndoa haikulast.
Kweli.
Sasa ikiwa hivi ndivyo watu wanavyofanya, hakikisha kwamba anakuogopa. Wewe utakuwa huru siku zote, you are walking on eggshells. On eggshells kwa nini? Na pale ndipo mahali wewe uko huru. Lakini hii ni kitu ambacho wanaume wengi wamefundishwa. Labda sasa kizazi hichi cha sasa
Labda kiwe kimebadilika.
Kiwe kimebadilika.
Shukran sana. Shukran sana. Na tukimalizia inshallah, ukigusia kwa uchache, maana naona muda nao pia haupo nasi. Inshallah tukigusia kidogo kuhusiana na labda ni challenges zipi ama changamoto zipi ambazo watu hupitia katika ndoa na labda kuna suluhu gani za kuhakikisha kwamba watu wanakabiliana na hizo challenges.
Challenges ni nyingi kama mfano kama vile mtu kutokana na vile mtu anavyolelewa. Unaona, kwa sababu sasa hivi tumeanzisha upya Kwamba tunapatia watu mafunzo kabla hawajaingia kwenye ndoa. Challenges zile ambazo watu wanakumbana nazo ni hizo kutoelewana. Au saa nyingine mimi nakumbuka tukiwa Madrasa Tuzara, mwalimu wetu Mrs. Dosa, Mwenyezi Mungu ampe umri.
Amen.
Anasema miezi 6 tu ushamjua mtu. Unaona? Ah, huyu ndio mimi niliomba. Umeona?
Kweli.
Yaani siku ya kwanza ya mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, ai hapana. Kwa sababu huyo mtu humjui. Ana tabia zake, wewe unakuwa na tabia zako, ana nini wewe. Pale ndio pale watu wanasomana pale. Unaona? Unakuta wallahi watu wanavurugana sana. Kile kipindi ni kipindi ambacho unahitaji watu wa kuweza kufanya nini? Kukushika mkono. Mambo madogo madogo yale ambayo mnakutana nao katika ndoa zile ambazo pengine mimi pia sikufunzwa. Ule ustahamilivu ni ustahamilivu kiasi gani? Unaona? Manake tunasema usipoziba ufa utajenga ukuta.
Utajenga ukuta.
Mahali popote pana challenges katika ndoa pia kuna challenges zake. Pengine kuna wakati mwingine kufua kunakuwa ni matatizo mengi, hata kupika. Si kila mtu anajua kupika.
Kuna wakati kila mtu ataamka na mudi yake.
Kila mtu ataamka na mudi yako.
Na wakati mtu amka amekasirikiana.
Na kuna pia katika mapishi, mfano katika mambo yote ya huduma za zile za ndani, lazima tushirikiane, tusaidiane. Si kwamba kila kitu hakizungumzwi. Kwa nini hukufua? Kwa nini hukuosha? Kwa nini hukufanya nini? Hizi ni vitu ambazo zinaleta kutoelewana. Kwa hivyo ili kuondoa hizi vitu hizi zote ni kule kuvumiliana. Lakini pia kuvumiliana kuna mipaka yake. Kuishi pamoja pia kuna mipaka yake. Ili kuweza kuidumisha hii ndoa ni kuidumisha katika misingi ya dini.
No.
Kwa sababu ikiwa swala inna swalata tanha anil fahshai wal munkar. Ni kitu hicho, ni kitu kimoja cha ni moja katika anapozungumza ni kuna wale maaskari ambao wewe mwenyewe unajilinda mwenyewe kwamba mimi nikimfanyia hiki mume wangu si kitu kizuri. Kwa hivyo ili kuepukana na hizi ni saa zote mnakaa munaelezana, jamani, hapa pamekuwa na nini? Tumepitia challenge, kwa nini umekasirika mke wangu, mume wangu, umeshinda vipi, hali yako gani, challenges zile umekutana nazo ni za namna gani, ili kuweza kuidumisha ile ndoa. Kwa hivyo challenges zipo mamangu katika ndoa na ni ndogo ndogo sana, maanake kuna kusomana, kuna kujuana, kuna kupendana na mapenzi yako juu ya kila kitu. Mapenzi, hata mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kile kitu ambacho kinatupa matumaini kwa Mwenyezi Mungu ni kwamba mapenzi yake iko juu ya kila kitu.
Hakika.
Umeona, huruma zake ziko juu ya kila kitu.
Hakika.
Sasa kwa nini sisi tusiwe na huruma kwa wenzetu?
No.
These are our soulmates.
No.
Ni wapenzi wetu. Umeona? Kwa hivyo hiyo lazima, na mapenzi yanafundishwa. They don't come automatically.
Yanakuja vizuri kwa mafunzo yanajengwa.
Yanajengwa Kila siku unapalilia, unapalilia, unapalilia. Tunajitahidi kadri ya uwezo wetu. Hatusemi kwamba hazipo, zipo.
Ndio. Naam, shukran sana Umu Intifadha, hakika umeweza kuelezea mengi ambayo naamini mpenzi mtazamaji atakuwa amefahamu na ameweza kupata mengi. Najua si yote ambayo tumeweza kuyaongelea, maana ndoa inabeba kitengo kikubwa sana Mengi sana.
Mengi kabisa. Swala lote la ndoa ni swala nyeti, ni swala wide.
Na zito.
Yaani kila mtu atakuja ataeleza, utapata kitu. Na bado tunaendelea kusoma na kusoma, maanake bado tuko hai.
Ndio.
Mambo yanabadilika.
Naam.
Mambo yanabadilika.
Naam, shukran sana inshallah.
Kabisa, wallahi.
Shukran sana. Na Allah azidi kukuweka ili tuweze kupata faida zaidi kama hizi.
Amina, amina, amina.
Asante sana. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa nayo Umu Intifadha, natumai umeweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Nafurahi sana kuwa naye ndani ya studio zetu za Mahdi TV. Kwa hakika ameweza kuelezea mambo haswa ambao wewe kama mwanandoa ama wewe kama kijana ambao unaelekea katika ndoa ama wewe kama mzazi ambao unakuza vijana ama watoto wa kike nyumbani, ni mengi ambao unapaswa kuyafahamu, kwani malezi yanaanzia toka udogoni na sio ukubwani. Inshallah mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina mengi ya kusema isipokuwa ni kukwambia maasalam.